Sharifa bibi. Sharifa.
Be,
Vipi bibi, mbona umeninunia asubuhi asubuhi?
njaa inaniuma.
Njaa inauma. Ehe, Makitutu. Huko ndani kinaendelea nini?
Yaani toka asubuhi sijafanya chochote.
Naona sasa.
Leo utakula nini? Ugali, ubwabwa au kange vichips kidogo?
Ugali na samaki.
Haya, mimi ninaenda kukupikia, ila nikwambie kitu. Mama yako tabia zake mbaya. Akiamka tu ile lukwili yeye Tanganyika nzulule. Hana chochote anachokifanya. Ameenda huko anazulula. Haya matokeo yake mpaka saizi hajapika hata chai ndani. Mchana huu. Mimi ndo nihangaike nikusongee ugali. Sasa nachokwambia usifate tabia za mama yako, tabia zake mbaya.
Bibi, usimseme mamangu, ana shida ndogo ndogo.
Na wewe nayo ushaingia kwenye timu ya mama yako, sio?
Eh.
Sasa ninakwambia hivi, ninaenda kusongea ugali kiduchu, afu nione au shibe usishibe utajijua. Huyo mamako akija ndo akakununulia unga akupikie ugali ule. Unaniletea mimi jeuri?
Sharifa bibi. Sharifa.
Be,
Unapoongeaga na bibi yako uongee naye kwa upole. Si umeelewa?
upole gani unaotaka babu?
Jamani, kwema. Habari za hapa? Mwanangu, vipi nawe kujikunyata hivyo?
Njaa inauma.
Ujala.
Eh.
We Sharifa, bibi yako alikuwa na kazi gani?
Ana kazi yote.
Alafu bibi yako mimi namwambiaga kila siku, haya anakupikia mapema. Kwanza kaa hapa. Sharifa, angalia hichi kipenzi. Kiko pambe vipi? Kiko pambe hatari.
Pambe.
Hivi unaelewa?
Eh.
Sasa pale bichi pale. Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Baba hichi akivaa kuna bichi ya watoto pale. Baba nikiingia naye pale utafikiri mtoto wa Diamond Platnumz, Tiffah Dangote.
Hivi Kitutu, we mwanangu una matatizo gani? Kwa sababu kuna vitu vingine unavyovifanya, yaani mimi nakuangalia alafu najiuliza, huyu mwanangu ana matatizo gani? Eh? Hivi kweli wewe unaenda dukani kwenda kumnunulia mwanao wa kike nguo kama hii? Kweli mwanangu?
Ha, baba, utandawazi. Hivi uelewi kama haya ndio mambo ya mjini? Sasa unataka nimnunulie nini mwanangu? Ah bwana, hem leta kwanza. Picha linaanza, leta vipensi. Emshika wewe. Sasa sikiliza. Kuna hicho, alafu kuna hichi. Sasa hapa unachagua. Utavaa kipi Jumapili? Tukawarushie leo wale watoto wa majirani. Si unajua tena wanavyoleta ngebe. Unaelewa uelewi?
Naelewa.
Unaelewa uelewi?
Naelewa.
Hichi sasa unavaa na hichi kibode. Nisikilize. Unavaa na hichi. Sijui unanielewa?
Eh.
Kitutu, Kitutu,
Gonga. Gonga basi na wewe.
Kitutu, nisikilize. Kama unahitaji mimi mjukuu wangu akae hapa nyumbani kwangu, mjukuu wangu alelewe na mimi, mimi sitaki mjukuu wangu aishi katika mazingira haya. Mavazi kama haya mimi siyataki nyumbani kwangu.
We Kitutu.
Nakwambia sihitaji mavazi kama haya nyumbani kwangu.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Oho.
Ngoja nikwambie. Kitutu ngoja. Kwani wewe mtoto wa nani? Huyu.
Huyu mtoto ni wa kwako.
Alafu taratibu.
Mjukuu wa nani? Mjukuu wa nani?
Baba Kitutu nisikilize kwa sababu wewe naonaga tu unavyonitafutaga mapema. Yaani mimi sitaki maneno na wewe.
Kitutu, kama unahitaji mjukuu wangu aishi katika hii nyumba, haya mavazi sitaki avae. Sitaki avae kabisa.
Babu, nini hii ndo habari ya mjini?
Hem, twende ndani ukajaribishe na wewe. Unajua baba unanichosha. Usioenda na wakati, usiyejua nini maana ya kutambua wakati unataka nini, wakati unasema nini. Hasa hizi nguo zina ubaya gani? Ah baba bwana niachage bwana.
Nimeamini maji hufuata mfereji. Yaani huyu mtoto na Kitutu, yaani copyright. Tabia zake zitakuwa ni vile vile.
Yaani mtoto wangu kama najiona siku utakayoolewa uwanja ulivyokuwa mkubwa, maana utakuwa mdogo, nitafunga maturubai mpaka barabarani. Hivi ninavyokuambia mwanangu. Haya jamani, mama afungue mkaja, mama afungue mkaja, mama tena ananyenyuka, mama tena nasimama. Mtoto wangu, muda wa kutunzwa sasa mwanangu. Nataka nije pale tena najilia machozi ya uongo ili nipate hela nyingi, machozi ya uongo mwanangu. Hivi hivi unanielewa?
Eh.
Upo nyonyo?
Nipo hivi.
Umenielewa vizuri.
Wewe Kitutu, akili kabisa kichwani unazo wewe. Una akili timamu wewe?
Kivipi?
Umekaa hapa leo Jumatatu, mtoto umekaa naye hapa baada ya kumpeleka shule, eti unamwambia mambo ya kijinga, kuolewa kuolewa nini na wewe?
Bibi, mbona kuolewa pambe tu?
Tena pambe sio kidogo. Pambe hatari.
Umeona ulivyokuwa na akili za mamako? Unamsikiliza mamako naye anakupotosha.
Sasa mimi si ndo mama yake. Asiponisikiza mimi atamsikiliza nani? Mtoto wangu. Hem, kwanza inuka nikuonyeshe mazoezi ya bibi harusi anavyotembea. Ndo umeingia uwanjani, ndo umevaa shela lako. Uko pambe vipi? Twende, twende.
Kitutu.
Utanipenda mi. Unanitaka pia Nesa. Na usimwangalie bibi yako ana mchongo gani na wewe Nesa. Unanipenda mi.
Haya.
Unanitaka pia. Unaniamini. Basi njoo kae mwanangu, bi harusi mtarajiwa, usichoke kabla ya ndoa. Usichoke mwanangu. Ndo pa umeolewa sasa mwanangu. Nikija nyumbani kwako tena mimi, hata kama umelala na mume wako mwache. Umenielewa? Mimi ndo natakiwa sasa nianze mambo ya matashtiti yale, kula tena niko kwa mwanangu mavyakula na nini. Sijui unanielewa? Habari ndio hiyo. Uko pambe vipi? Twende, nenda kafanye kile kipenzi chako kingine tuondoke zetu bichi. Ukaogelee bi harusi. Tarajiwa.
Yaani hayo ndo unayajua, hayo ndo unayajua kumfundisha mtoto.
He, sasa mama Kitutu, huyu mwenyewe unamuona kindagata lakini yuko pambe vipi? Unategemea nitampeleka shuleni akatafute nini?
Akatafute nini? Kwani shuleni watu wanatafuta nini? Shuleni watu wanatafuta nini niambie?
Ah, bwana mama Kitutu na mimi nishakuzoea na maneno yako bwana. Kama bibi tufanye ndo bibi. Sasa bibi wa bibi harusi hapo ndo umeingia sasa, ndo uwanjani ndo unatunzwa mahela utayakataa.
Na nende nikafanye nini? Mtoto mdogo huyu anasoma, mimi nende ujinga huo Kitutu. Unataka nipeleke kwa polisi mimi nikafungwe kwa ajili ya ujinga wako wewe? Mimi sio mpumbavu kama wewe.
Acha huko. Acha ukoloni mama Kitutu.
Achana. We.
Bibi yake na bibi harusi.
Utaenda kumchukua bibi yake feki, sio mimi.
Bibi yake wewe huyo huyo.
Siku hizi wananunuliwa mabibi, mababu.
Haya mwenzangu, ungeenda shule hii michezo ungecheza saa ngapi?
Namshangaa bibi.
Ah, wewe naye bibi yako nini nishakwambia bibi yako achana naye. Wanachonga sana juu yangu. Sema achana nao.
Achana nao.
Achana nao.
Achana nao.
So shida zetu. Hatuna shida ndogo ndogo.
Yaani Kitutu, huo ni upumbavu unamfundisha mtoto. Yaani baada umwache mtoto aende nini na wewe?
Bibi. Bibi.
Nini?
Mamangu ana hizo shida ndogo ndogo, tena usimseme.
Unaona ujinga uliomfundisha eh? Unaona?
Sina shida ndogo ndogo ndio.
Za saizi mke wangu.
Salama vipi yale?
Safi. Kitutu jambo?
Nzima.
Shikamoo babu.
Marahaba Sharifa, mzima.
Za saizi.
Kwa hiyo mimi nikaona si vibaya mke wangu nikakutafutia msaidizi kama mke wa pili.
Wakazi.
We!
Unasemaje?
Mke mwenani? Mke mwenani? Yaani mke mwenzie mama Kitutu hajawahi kutokea wewe asubuhi.
Kwani vibaya?
Huyu.
Wewe unanipangia mimi?
Hai.
Kitutu.
Hivi mume wangu, ngoja kwanza. Huyu ni mwanao?
We koma wewe. Koma, shika adabu yako. Unataka kujua nini kwenye hichi? Labda kama nimekufa.
Mama subiri kwanza. Yaani wewe umejiangalia kutoka juu mpaka chini. Mwanamke mzima hauna haya, unatembea na mume wa mtu.
We Sharifa, kaa chini.
We Sharifa, emka chini. Yaani umezunguka dunia nzima ndio umemleta huyu kishankupe. Huyu ndo aye bibi yangu huyu kishankupe. Bibi yangu huyu hapa unamuona amekaa chini, sio wewe. Kaa chini.
Mwache mwanangu. Mwache.
Alafu nisikilize Kitutu.
Nyamaza.
Mimi ndio baba wa hii nyumba na mimi ndio mtawala wa hii nyumba. Hakuna mtoto wa kunipangia, sijui umeelewa? Mimi ndio napanga kila kitu.
Kwa utawala gani? Kwa utawala gani ba Kitutu? Mimi ndo mtoto wa mama Kitutu na wewe ndo baba Kitutu. Na umndani huyu haingii. Labda sio mimi Kitutule.
Sasa mimi ndo nimeamua. Twende mke wangu.
Bakitutu.
Nasemaje baba Kitutu?
Mimi ndo nimeamua.
Wewe Bakitutu. Wewe Bakitutu.
Baba Kitutu. Joshua. Yaani hakuna kitu kinanikwaza mama Kitutu kama kumpeleka mwanangu shule. Sharifa yule pale ana akili, kwa lazima aende shule. Mwanangu mwenyewe najua ninavyomlea. Mwanangu ana heshima, mwanangu ana adabu, mwanangu ana akili. Shule akatafute nini?
Mimi mamako sijasoma. Wewe mwanangu hujasoma. Na mjukuu wangu naye asiende shule akasome kisa nini?
Akatafute nini?
Akatafute nini? Hivyo Kitutu akili unazo kweli jamani? Wewe uliona wapi mambo hayo? Mimi sijawahi kuona.
Aya, subira tufanye hivi, ndo kasoma. Kamaliza. Amekaa nyumbani, haya kazi unamtafutia wewe.
Kazi atapata tu. Kwa nini asipate kazi?
Mama, kwa connection gani uliokuwa nayo wewe?
Hata asipopata kazi atafanya biashara, atakuwa mjasiriamali mkubwa.
Mama sitaki, nataka nataka mwanangu aolewe na Mkongomani.
Watu
Kama sio Mkongomani aolewe na Mjerumani, Msouth Africa, Wazungu huko. Kwa hiyo wanatakiwa ule mtoto akae nyumbani ale vyakula ili apate kupata nyama, akienda kwa mume wake aende amenenepa.
Hai. Kwa hiyo umeambiwa wale wasiosoma hawaolewi na Wakongomani wala Wajapani wala Wamarekani.
Za asubuhi mke wangu.
Nzuri za kuamka.
Salama. Kitutu jambo?
Si jambo, shikamoo.
Marahaba.
Sasa hizi mwenza.
Haya we bibia unaenda wapi? Wapi? Hivi yule mwanamke unamwona pale unalingana naye? Unalingana naye na kuuliza? Afu unakaa unamsalimia tena sasa hivi mke mwenzangu.
Hivyo Kitutu, mbona una adabu? Mimi si mamako mdogo.
Wewe koma, shika adabu yako. Wewe una hadhi ya kuwa mamangu mdogo mimi? Mtoto mdogo kindagate wewe. Eti Kitutu mwanangu, yule mama mtu mzima.
Nipishe bwana, mimi nikaoge, usinichanganye.
Wewe unaleta jeuri mimi.
Kitutu ukoje wewe mtoto?
Nini? Nataka mimi na wewe tuonyeshane. Wewe si mwanamke. Nataka mimi na wewe tuonyeshane leo. Yule mama mtu mzima yule.
Kitutu, maliza kazi mwanangu.
Umeelewa?
Kwani mpaka babako ananifuata mimi na nio hajui kama mwanamke mtu mzima pale?
Ha! Kumbe unadharau wewe mwanamke. Sasa huyo baba mtu mzima aliyekufuata wewe ndio utakuja kumueleza kama mimi nimechokufanya ni nini. Atakusubiria bafuni kule, mpumbavu mmoja wewe.
Kitutu, Kitutu.
Unasemaje?
Mme wangu.
Mme gani? Mme gani? Unafikiri namuogopa? Unafikiri namuogopa? Nini na wewe?
Una nini? Una matatizo gani?
Nini?
Eh?
Sina matatizo yote.
Tatizo ni nini kwani?
Si nini?
Eh?
Nini?
Afu Kitutu uwe na
Nini?
Wewe Kitutu,
adabu.
Nini?
nini? Kitu gani?
Nini?
Kuna nini?
Nini?
Alafu Kitutu unamwachaje Kitutu anafanya vitu vya kipumbavu hivi?
Shari naiweza.
Eh? Kwa hiyo umemtuma Kitutu.
Wanajua nimemtuma,
Shari naiweza.
Wewe umemtuma Kitutu.
ni mtume
Naiweza
Sasa
wako, ni mtume wako.
shari.
kwa nini anafanya vitu vya kipumbavu namna?
Wewe ndo unataka Kitutu.
Kwa nini nishakwambia mke mwenzio?
Wewe ndo unataka mke mwenzangu
Eh?
Mama sogea.
gani?
We Kitutu, Kitutu
Mama sogea.
Mke mwenzangu gani?
nitakupiga.
Nini?
Mke mwenzangu gani?
Nini?
Hivi
Nini?
We Kitutu.
Nini?
wewe Bakati, sikiliza.
Nini? Mama sogea.
Wewe kwenda kumuoa mke mtoto mdogo zaidi ya mtoto wako.
Sogea. Sogea mama.
Tulishakubaliana Kitutu, kwani mimi na wewe tujaelewana?
Na nani? Na nani?
Eh? Kwa hiyo
Na nani? Mdogo huyo.
Nini? Nini?
Ndio kama mtoto mdogo.
Nini? Nini?
Kitutu,
Bakitutu,
Nini?
Kitutu, Kitutu,
Nini?
Bakitutu.
Kitutu nitakupa lazi.
Nipe, nipe.
Kitutu, Kitutu. Kitutu.
Kwa lazi gani? Kwa lazi gani?
Ngoja nimpe wewe Kitutu nitakupa.
Hakuna chochote, hamna lolote.